Na michezoni ni kwamba mashindano ya kwanza ya mpira wa mikono ya Madaraka yanayofanyika katika chuo kikuu cha Kenyatta yamekamilika hii leo. Mashindano hayo yaliyoanza hapo jana yameleta pamoja timu za wanaume na wanawake za mpira wa mikono pamoja na kitengo cha vijana wadogo kwa wavulana na wasichana. Huyu hapa mwanaspoti wetu Rajab Juma na kina cha taarifa hiyo.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kimeendelea kushuhudia talanta zaidi kwenye michezo ya mpira wa mikono ambao unaendelea kukita kambi chuoni humo. Mashindano ya mpira wa mikono ya Madaraka yakilenga kukuza mpira wa mikono wa ushindani, kuunda fursa za ushauri na kukuza hisia ya jamii kupitia michezo. Klabu ya mpira wa mikono ya East Park ambayo inahusisha wahitimu wa zamani wa Chuo Kikuu cha Kenyatta wakiwa waandaji wa shindano hili.
This is first edition of Madaraka the Champion Cup tournament. So we are giving it a trial, hoping that next edition will be more bigger. As so far, you have only seen that most clubs that have attended are from the National League, teams that are playing in KHF. So we expect next edition, more teams.
Wachezaji waliohusika wameonyesha hamu na ari ya kushiriki kwenye mashindano haya, wakituelezea furaha yao kwa hatua ya klabu ya mpira wa mikono ya East Park kuandaa mashindano haya. Chuo Kikuu cha Kenyatta kikiwa sehemu kubwa ya kuandaa mashindano haya, kutoa msaada wa vifaa kwa timu za mpira wa mikono na kuwapa wanafunzi fursa ya kushuhudia na kushiriki katika mpira wa mikono wa kiwango cha juu.
I think it's a great tournament. Yeah, because right now handball is improving in Kenya, right? So I enjoy like even just the vibes. People come here for handball. You know me, I play handball since I am 4 years old. So I enjoy the fact in Kenya is just improving step by step. So I think this tournament is a very, very great idea to meet like lot of teams and just enjoy time and improve handball championship in Kenya.
Mashindano ya mpira wa mikono ya Madaraka pia yanazingatia athari za kijamii na uhamasishaji, thamani kuu ya mashindano haya ikiwa ni kuhamasisha vijana dhidi ya dawa za kulevya. Waandaji wa mashindano haya wakishirikiana na shirika la kudhibiti matumizi ya madawa ya kulevya ADAK na mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya pombe na matumizi mabaya ya dawa za kulevya NACADA ili kuongoza vipindi vya uhamasishaji wakati wa mashindano, wakisambaza ujumbe wenye nguvu wa afya, nidhamu na uadilifu.
It's encouraging for me as a person, as a player, seeing young people coming out, seeing handball fans, seeing other players from different teams coming together to participate in this tournament. So for me, that is a plus or a move in the right direction. Seeing people embrace handball tournaments outside, maybe 2 or 3 years, a few years back, we couldn't see this turnout. So I think we are moving in the right direction in terms of future of handball.
Mashindano hayo yanalenga kulea kizazi kijacho kwa kuwapa wachezaji wachanga uzoefu wa kwanza katika kuandaa mashindano ya vijana. Uzoefu huu unatarajiwa kutumika kama motisha kwa ubora wa kitaaluma na riadha ndani ya mazingira tofauti ya chuo kikuu na kukuza nafasi kwa Chuo Kikuu cha Kenyatta kama taasisi inayojali masomo na michezo. Kwa kuandaa mashindano haya, Chuo Kikuu cha Kenyatta hakijatoa tu uwanja, bali pia kimejitangaza kama chuo kikuu nchini Kenya kinachoongoza katika hatua ya riadha na michezo. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Rajab Juma.